Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, vita vya kisiasa vinaendelea kushuhudiwa baina ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais, na pia yule ambaye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa kulingana na Kindiki anasema kwamba amejaribu kumuonyesha Gachagua upendo, lakini ni kama Gachagua ameanza kumuonyesha madharau, ambapo Kindiki amesema kwamba Rigathi Gachagua ni mwanasiasa ambaye hana experience na ni mwanasiasa ambaye hajakaa kwa siasa miaka mingi, na kwa hivyo hamtishi na hata muokopa yule ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Kindiki amezungumza siku ya leo akiweka wazi kwamba sasa yeye ndio msemaji wa eneo la Mlima Kenya, akiweka wazi kwamba sasa Gachagua hajafika hata kile kiwango cha kuwa kiongozi ama kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo Riggy G kwa mara nyingine alionekana kubadilika, akisema kwamba Kindiki anamuita kwamba yeye ni ndugu yake, akisema kwamba Kindiki ni mtu ambaye anazungumza sauti ndogo, akimtaja kwamba ni mtu wa soprano, jambo ambalo limeweza kumkera sana Profesa Kithure Kindiki, na leo ameweza kujitokeza wakati ambapo amekuwa kule maeneo ya Embu na kuweza kumjibu Rigathi Gachagua akisema kwamba Gachagua hata hajulikani, kwani Gachagua ni mtu ambaye aliweza kuinuliwa tu na Rais William Ruto akaweza kufika kiwango cha naibu wa rais, na kwa hivyo sasa ameweza kumea pembe na anajifanya kwamba yeye ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya, ambapo siasa zinaendelea kushuhudiwa baina ya Kindiki na Rigathi Gachagua, huku Rais William Ruto akitumia mbinu zote kuweza kupata kura za eneo za Mlima Kenya. Je, kwa maoni yako nafikiria kwamba mtazamaji, siasa ambazo zinaendelea kati ya Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua zitaweza kumwathiri Rais William Ruto? Na je, kwa maoni yako kati ya Kindiki na Riggy G nani ndio msemaji wa eneo la Mlima Kenya, ambapo Ruto anamtegemea sana Kindiki kuweza kumsaidia aweze kupata kura za Mlima Kenya, naye Rigathi Gachagua anatumia mbinu zote kuweza kugawanya kura za Mlima Kenya, akisema kwamba itakuwa ngumu sana kwa Ruto kuweza kupata kura za eneo la Mlima Kenya. Wacha tuweze kutazama.
Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi, unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you. It is not your business. It is my business. Wewe sio utaamua vile nitakuita. Na sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakuogopa. Nakuita ndugu yangu kwa sababu wazee wa jamii zetu za Gikuyu, Meru na Embu na Mbeere waliniambia ya kwamba jamii yetu ni moja, kwa hivyo wewe ni ndugu yangu by blood, not by choice. Yes. Kwa hivyo ukisikia nakuita ndugu yangu, sio ati nakuogopa, sio ati nakupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda, lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world? Si lazima ukae vizuri na ndugu yako? Si lazima ukae vizuri na baba yako? Ama namna gani? Na hiyo kimbelembele ndio ilikuondoa ofisini. And I told you, na mimi sitaki kukua kama wewe. Usinisukume nianze kutoboa siri. Vile nilijaribu kukusaidia usitoke ofisini, lakini ukakataa kunisikiza. Nimekuja kwako siku mingi nikiwa waziri wa usalama na nikakwambia kaa vizuri na rais, kuwa mwaminifu kwake, ndio kesho hata wewe ukuwe mdosi, ukuwe rais wa nchi. Ukanidharau, ukaniambia sijui vile nasema. Saa hii unapiga kelele ukiwa nje. So usinisukume. Nimekwambia wewe, hao watu ambao unazunguka nao ukitafutia viti wakuwe marais. Nasikia umesema sijui Kalonzo ndio rais tutachagua sijui nani. Wewe endelea na hiyo biashara yako. I have no problem with you. Ungoje next year tukunyoroshe na William Ruto.
Mimi sitawaangusha. I will not let you down. I will not fail you. I will do my work well. I will make you proud. Hata wale watu wanaongea ongea hapa wanaongea, lakini wanasema lakini huyu mtu tu ako sawa. Sijui kama mmesikia hiyo. Wanajaribu kuleta fitina. Alafu wanasema jameni, hata kama tunasema so tutaendelea kukaa hapo na hatubembelezani. Hatubembelezani. Yeah, so pia wale sijui wanatafuta sijui kiti gani, mimi nakubaliana na wale wamesema ya kwamba the position of the deputy president is not vacant. Haiko wazi, iko na mwenyewe na imekaliwa sawa sawa kwa niaba yetu sote wananchi wa Kenya na kwa niaba ya jamii zetu sote.